Lakini lingine kubwa zaidi ni jambo hili la uchaguzi. Tumefanya usafi pamoja, ikiwa ni kwa ajili ya kutoa elimu ya uchaguzi. Wenzangu viongozi wamekwisha sisitiza, ndugu zangu, tunakwenda kuchagua serikali za mitaa, tunakwenda kuchagua serikali za vijiji. Katika muundo wa nchi yetu Tanzania, serikali inaanzia kwenye mtaa na kwenye kijiji, na ndio maana mzee wangu mzee Ndui, ulipokuja mambo yako pale ofisini kwangu, nilikwambia kaletee barua ya mwenyekiti wako wa mtaa, na unajua hata kwenye NIDA mwenyekiti wa mtaa anakutambua huko. Ukienda mambo ya mahakamani, barua ya mwenyekiti wa mtaa. Mambo mbalimbali ya ardhi, migogoro ya ardhi kuitatua, watakwambia je, mwenyekiti wa mtaa amesaini hapo na muhuri wake upo? Mihuri ya wenyeviti wa mitaa oye! Maana ukichukua mihuri yao hapo mtagombana. Wenye viti wapo? Hebu wenye viti nyosheni mikono, nione wenye viti hapo. Tuwapigie makofi wenye viti, wenye viti oye! Wanakwenda kwenda na mkurugenzi alituambia lini wanaacha kabisa wanastaafu, lini wanaacha kabisa? Tarehe 25 sio?
19.
Tarehe 19 eh? Tarehe ngapi? 19. Na tarehe 19 leo hawa ni wenye viti. Tuwapigie makofi wenye viti. Ah, wenye viti na mihuri yao. Nimesema mihuri kwa sababu ndio nguvu ya mwenyekiti. Ukikosa muhuri wake huwezi kwenda mbele. Ukija kwetu kuuliza ameweka saini na muhuri uko wapi mwenyekiti? Sasa ndugu zangu, tusiwatambue wenye viti wa mitaa na wenye viti wa vijiji baada ya kupata matatizo. Isiwe hivyo, tuanze kuwatambua sasa hivi. Tunawatambuaje sasa hivi? Tunawatambua kuanzia tarehe 11 mwezi huu wa 10 mpaka tarehe 20 mwezi huu wa 10 kwa kwenda kujiandikisha katika daftari la orodha ya mpiga kura, ili uweze kumchagua yule mwenyekiti ambaye utapenda wewe aje kupigie muhuri ukiwa na jambo lako, ili uweze kwenda kumchagua mwenyekiti yule ambaye ukipata shida na tabu mtaani kwako atakwenda kukusaidia. Usianze kuleta lawama baadaye bila kushiriki katika mchakato wa uchaguzi sasa hivi. Misuna oye! Mihuri ya wenye viti oye! Huu ndio muda wa kuwapa mihuri wenye viti. Na wakumbusha ndugu zangu, ndio maana nimewashukuru viongozi wenzangu kuja hapa, mstahiki meya, mkurugenzi, katibu tawala, kamati yangu inapita kufanya usafi na wengine wote, mpaka wazee wa dini kuja hapa ili muelewe hili ni jambo la muhimu na mtofautishe. Nilikuwa na mstahiki meya hapa, tunasema ili jambo la kusisitiza kuweza kutofautisha lile daftari la kudumu la mpiga kura ambalo mlikwisha kujiandikisha kwenye kile kitabu cha kudumu, si ndio? Kuanzia tarehe 25 mwezi ule wa 9 mpaka tarehe 1 mwezi wa 10 ukapewa na kale katika kakadi kale. Hilo ilikuwa ni jambo jema. Hiyo ni kwa ajili ya uchaguzi wa mwakani 2025. Lile ni la kudumu. Lakini sasa hivi tarehe 11 mpaka 20, ndugu zangu, hili ni daftari la orodha ya mpiga kura, daftari ili uweze kujiandikisha, na ichukue muda mrefu. Mimi nimekuja kujiandikisha, mzee Kimea tayari, katibu tawala tayari, mkurugenzi tayari, na viongozi wengine wote, mzee Kisuke tayari. Tulikaa dakika moja imeisha. Makofi kwa mzee Kisuke hapa, dakika moja ikaisha. Hautapoteza muda, naomba mkajiandikishe maeneo.